Yes, mambo ni aje? Na hii ni Sam Media Online TV, TV pendwa kabisa kwa ajili ya kujuza mambo ya burudani burudani yanayozidi kutokea hapo ulimwenguni, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi. Yani sisi kazi yetu ni kukusanyia mambo yote yanayozidi kutokea duniani kote na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Lakini habari kubwa ni kwamba siku ya leo ni kuhusiana na Manara bwana, ambaye ameweza kumtukana Mo, tajiri mkubwa kabisa Tanzania. Manara amemtukana Mo. Je, watu wengi wamekuwa wakitamani sana kufahamu ni nini kisa kilichomfanya Manara mpaka anafikia hatua ya kumtukana tajiri mkubwa kama huyu. Nini sababu iliyofanya yeye aweze kutukana? Sasa nikusihi tu kabla kujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani alama nyekundu hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine usiweze kupitwa na midondoko yetu kabisa mizuri kutokea hapa Sam Media Online TV, kwani sisi tuna umuhimu sana mkubwa sana kwako, na wajibu wetu sisi ni kujuza, ni kuhakikisha sisi tunakujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media habari zote ili upate kuenjoy. Na ukifanya hivyo pia ukisubscribe utakuwa umetisha sana, yani utakuwa bonge la mwamba yani. Sasa ngoja nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa tuko nayo siku ya leo ni kuhusiana na tetesi kubwa ambazo zimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Manara bwana kuweza kumtukana Mo. Why? Nini tatizo lilofanya mpaka Mo nani mpaka Manara anafikia hatua ya kumtukana tajiri mkubwa kama huyu Mo? Mo asiyekuwa na kinyongo kabisa, mwenye roho nzuri kabisa na mtu wa watu asiyekuwa na kinyongo na hana roho mbaya na mtu yoyote. Lakini sasa Manara yeye amefikia hatua, amefikia yani stage ya kuweza kumtukana Mo. Why? What is the problem? Shida ni nini mpaka anafikia kumtukana, ambapo watu wengi wamekuwa wakitamani sana kufahamu tatizo ni nini. Sasa habari kubwa, ngoja nipate kufahamisha nini kilichofanya mpaka Manara akaweza kumtukana Mo. Nini sababu? Sababu ndo kama hizi hapa. Mheshimiwa Rais wa heshima wa Simba Sport Club Mohamed Dewji Mo amezungumzia mahusiano yake na aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara na kudai kuwa Manara amekuwa akimtukana na anaendelea kumtukana, lakini yeye hana kinyongo naye, na kubainisha kuwa amemsamehe na kwamba amemwachia Mwenyezi Mungu. Bwana, hizo ndo stori zenyewe hizo, lakini pia nitaenda kunukuu baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyaongea Mo. Haya ndo maneno ambayo nitaenda kuyanukuu ambayo Mo yeye aliweza kuyaongea. Turudi kwa huyu ndugu yetu, tumefanya naye kazi vizuri. Najua kwamba alikuwa amenitukana na anaendelea kunitukana, lakini mimi nimemsamehe, kwani maisha ni mafupi, yamepita. Hata kama akiendelea kunitukana mimi namsamehe, na sio yeye, kuna wengine pia ambao wamenisema vibaya na kunitukana. Mimi ni aina ya mtu ambaye siweki chuki ndani ya moyo wangu. Mungu amenijalia vitu viwili tu. Mungu amenijalia vitu viwili. Kwanza, sina wivu na mtu. Pili, sibaki na kinyongo. Manake ikitokea jambo mimi nasamehe na mwachia Mwenyezi. Amesema Mo. Hayo maneno yote ameyasema Mo kwenye sehemu ya mahojiano yake kuhusu klabu hiyo. E bwana, hayo ndo maneno ambayo wewe Mo ameweza kuyanukuu kabisa, na mimi nimeona niweze kuyanukuu maneno ambayo Mo yeye aliweza kuyazungumza kuhusiana na Manara. Bwana Manara, sakata kubwa ndo kama lilivyokuwa mpaka kufikia hatua ya kuweza kumtukana Mo asiyekuwa na shida kabisa na mtu yote. Kwanza Mo ni mtu wa watu kabisa, anayesaidia mpaka watu wasiojiweza yani. Kwa hiyo Manara yeye akafikia hatua mpaka kumtukana, na sababu ndo kama hizo ambazo niweza kudondoshea hapo. Sasa nikusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi kama Sam Media, na sisi wajibu wetu ni kujuza, ni kuhakikisha tunakufikishia habari zote ili upate kuenjoy kabisa. Ni mimi langu jina naitwa Sam Media, lakini pia ukiendelea kusubscribe na kushare sehemu mbalimbali utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.